Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. DOMINICK SALAMBA, tuhamie upande wa pili, tetesi za usajili. Habari ambazo wanapenda kusikia wanasoka. Japokuwa dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Klabu ya Young Africans imekuwa ikihusishwa na mchezaji kutokea Kongo anaitwa Chadrack Boka. Huyu ni mchezaji wa aina gani? Na tetesi zinasema kwamba anakuja kuchukua nafasi, yasemekana anakuja kuchukua nafasi ya Lomalisa Mutambala ambaye mkataba wake unaisha ukingoni mwa msimu huu. Huyu ni mchezaji wa aina gani na anaweza kuisaidia vipi Young Africans?
Nafikiri ni mlinzi wa kisasa. Ukiangalia Yanga wanatamani kuachana na Lomalisa kutokana kwamba kuna kitu kimepungua kwa maana ya skills, maarifa yake binafsi, akili bado iko vile vile, lakini kasi yake imeanza kupungua. Unaona anakutengenezea uwiano mzuri akiwa ana select mashambulizi, lakini timu ikiwa ina mpira kuna gap. Ndio kwa siku za karibuni kama umeona amekuwa akipata kadi nyingi sana kwa sababu anakuwa anafanya light tackles, anachelewa kufika kwenye matukio, kwa mwisho wa siku anafanya fouls. Hiyo ni tafsiri mojawapo ya kwamba mtu fitness level yake imeanza kupungua. Ndio moja ya kitu ambacho unaweza kupima kwamba kuna kitu kinapungua, yani utimamu wake wa mwili umeanza kupungua, maana yake anashindwa kutengeneza uwiano. Na kama uta opt kumtumia, maana yake lazima uhakikishe kwamba unakuwa na mtu wa ziada kwenye lile eneo. Kwa hiyo unapunguza mtu mmoja aidha kwenye safu ya ulinzi au katikati. Na ukipunguza mtu mmoja, maana yake mashambulizi yako umeyaminya nguvu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio imepelekea Yanga sasa kwanza kufikiria pengine wapate mtu mwingine ambaye atakuja kuleta, yani atakuwa ni full set ambaye atakuwa na vitu vyote, atatengeneza uwiano baina ya kulinda na kushambulia. Sababu ukimwangalia Chadrack Boka ni miongoni mwa walinzi ambao kwanza vijana, ana kasi, ana maarifa, anafanya vitu vyote ambavyo anafanya Lomalisa na anaongezewa yeye kuwa na kasi. Kwa maana anatengeneza uwiano baina ya kwenda na kurudi, ni mzuri kwenye kuassist, ana utulivu wa hali ya juu, lakini pia ana uwezo wa kufunga akipata nafasi na hata matumizi ya fouls. Kwa hiyo ni mlinzi wa kisasa ambaye atakuja kuadi kitu pale ambako alikuwa ameishia Lomalisa, na ndio maana ya usajili katika timu kubwa. Unapomuondoa mtu kama Lomalisa, basi hakikisha kwamba anakuja mtu ambaye atakuwa anazidi kitu kwa yule uliyomuondoa ili kutengeneza mwendelezo wa mafanikio katika timu yako.
Sawa sawa. Klabu ya Young Africans kwenye maeneo hayo, tumeona pia wana baadhi ya wachezaji, mchezaji kama Nickson Kibabage ambaye ameingia katika dirisha dogo la usajili. Anapokuja Chadrack Boka ataweza kucompete na mtu kama Nickson Kibabage kwa aina ya uchezaji wake. Tumeona mara nyingi Kibabage amekuwa akitumika kumaliza mapana ya uwanja na kupiga mipira ya V-pass, lakini Joyce Lomalisa kutokana na labda hana spidi, yeye huwa anatumika zaidi kwenye kumwaga maji. Yaani anapo dribble mara mbili tatu, yeye anamwaga maji hata kama yuko kati ya uwanja.
Nafikiri hiyo ndio changamoto ambayo alikuwa amepata. Ukiangalia kwa upande wa kijana huyu Nickson, ni kijana ambaye ni mzuri, energetic, kasi yake ipo, lakini changamoto alionayo anakosa eneo la kuimprovise, eneo la mwisho lile ambalo ndio linakuwa lina impact kubwa. Kama utamwangalia anafanya kazi kubwa, lakini akifika mwishoni output yake inakuwa sio nzuri, na hata ile sababu ya kumfanya aweze kutoka nyuma kwenda mbele inakuwa inakosekana, kwa sababu lengo la kumtumia mlinzi kwenye kushambulia maana yake aweze kuleta impact. Angalia ya Okwasi anachokifanya kwenye eneo lake, anatoka vizuri, akifika mwisho impact yake unaweza ukaiona. Ndio maana leo hii sio ajabu kuweza kumuona miongoni mwa wachezaji ambao wanawania kwenye kiwango cha assist nyingi kutokana na nafasi ambayo anacheza ni kwa vitu tofauti. Kwa hiyo kuangalia kwa upande wa Nickson anakosa hayo maarifa, anakosa utulivu kwenye eneo la mwisho, na utulivu hauwezi kujengwa tu kwa mara moja. Bado kijana mdogo, bado anaendelea kutafuta experience, as much as anazidi kukua, pengine baadaye atafikia kuja kuwa level. Lakini timu kubwa hazisubiri, hauwezi kujaribu kwa maana kwamba uendelee kumtumia mpaka atapokaa sawa, huku ukiwa na malengo pengine ya kucheza nusu finali ya kabingwa barani Afrika au robo finali. Kwa hiyo ndio wakaamua watafute mtu ambaye ataendelea kile atakuja kuendeleza kile ambacho alikuwa afanya Lomalisa, huku huyu kijana mdogo na yeye akiendelea kupata uzoefu katika hiyo nafasi.
Philippe Kinzubi amekuwa akihusishwa naye, tumeona katika dirisha dogo la usajili ambalo limefungwa Januari, pia tetesi zilikuwa zikimuhusisha. Sasa hivi tunaona tena zinarudi kwa kasi. Kuna uhitaji mkubwa wa winga huyu kutokea pale Kongo.
Uhitaji upo, lakini nafikiri kuna mazingira magumu ya kuweza kumpata kwa sababu tayari ameshafanikiwa kujipambanua kuwa miongoni mwa winga bora barani Afrika. Kwa hiyo ikishakuwa amefikia level hiyo, Manake nafikiri hata thamani yake inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo leo hii ndio nishaona mahali akihusishwa na Raja Casablanca na Esperance, timu nyingine. Sasa kama inafikia hatua Raja wanamuhitaji au Esperance au sijui Zamalek au Pyramids, manake tena inakuwa ni biashara nyingine. Wote tunafahamu nguvu ya uchumi hao wenzetu, wao sio issue kutoa dola 600,000 700,000 kuchukua mchezaji kutoka Kongo, na hata wenyewe wa Kongo wanatamani kwa sababu wanajua kule ni maeneo ambayo kipato kiko juu, lakini inakuwa ni njia ambayo rahisi kuweza kupitia kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo kwa upande wa Kinzumbi nafikiri ni ngumu kwa sababu ya hatua aliyofikia. Kwa hiyo kama ungefanikiwa pale pale mwanzo, ile mechi ambayo Yanga na Mazembe kipindi kile ilikuwa rahisi, bado alikuwa hajafikia kisa, ameshaonekana, mechi nyingi zimemuona, ameshakuwa experienced tayari, ameanza kuzungumzwa. Kwa hiyo sasa kama anaweza ka opt, bado hatujafikia hatua ya mtu kuwa na ofa ya Pyramids au ya Raja Casablanca afa ka opt kuja Simba au Yanga, bado. Lakini muda unaozidi kwenda itafika hatua hiyo na sisi tutafikia huko.
Wachezaji gani ambao tunadhani labda kwa Young Africans au umeona kwa msimu huu waliofanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, thamani yao kama itakuwa imepanda hivi ndani ya kikosi cha Young Africans?
Of course ni wengi wengi. Diarra thamani yake imepanda sana, kama ikitokea akawa anahitajika siwezi kushangaa. Tumwangalia na Ibrahim Bacca thamani yake imepanda, ya Okwasi aliotoka ASEC sio huyu ambaye leo amekuja Yanga. Ukiangalia mtu kama Aucho safari hii amekuwa na uwezo wa juu sana. Ukimwangalia mtu kama Max alivyokuja kutoka Maniema alikuwa ni mtu wa kawaida sana, lakini angalia sasa anachokifanya, amepanda. Pacome amekuja, unaweza kuona mchango aliotoa, Aziz Ki naye ukimwona. Kwa hiyo wana watu wao wote ambao niliotajia, nafasi, yani thamani zao zimepanda, na nafikiri kama itakuwa watakiwa waongeze mikataba, lazima Yanga afanye kazi ya ziada, kwa sababu tayari ukiangalia macho masikio ya Afrika yameweza kuona, na hata michuano ile ya kombe ile ya AFCON wengi wao walishiriki na tukaweza kuona walichokifanya. Kwa hiyo hao wote ni wataji, nafikiri wapo kwenye nafasi kubwa ya kuweza kuongeza thamani. Sasa kuongeza thamani vitu viwili, unaweza ukaamua kubaki kwenye klabu au kaenda sehemu nyingine.
Siri kubwa ni nini labda kwa Yanga? Kwa sababu tunaona wachezaji kwenye vilabu vyao labda pengine hata kwenye misimu iliyopita hawakushiriki kwenye hatua kubwa za ligi ya mabingwa, lakini alipofika Yanga tunaona thamani zao zinapanda. Mfano Maxi amekuja, wengi hapa Bongo wamemfahamu Maxi kupitia Young Africans.
Nafikiri kikubwa ni accommodation ambayo wanaipata, kambi walionayo, lakini na staff walionayo ya technical bench, huku wakichagizwa na malengo ya klabu chini ya rais wao Engineer Hersi Said. Ni mtu wa mpira, unaweza kuona kwenye kila mechi za Yanga yupo, ni kijana anapenda kujifunza, kuchukua ushauri na anapenda kufanikiwa. Kwa hiyo unapokuwa na kiongozi ambaye wa namna hiyo, maana yake wakati wote anakuwa anaifikiria timu. Ndio maana kila timu inapokwenda unamkuta yupo, anasafiri mwenyewe kufanya scouting na kuchukua wachezaji pia. Lakini pia angalia Yanga ndio klabu ambayo ina sehemu nzuri ya mazoezi, training session yake kule Avic hakuna training session kama ile pale ambayo ina kila kitu. Wana utulivu mkubwa lakini pia wana benchi la ufundi ambao limekamilika, wana walimu wengi sana kwa nao pale, mambo watu wa physio, watu wa saikolojia, watu wa chakula, wana watu wengi. Kwa hiyo ni kikosi kipana ambacho kipo. Kwa hiyo training ambayo wanaipata ndio inawafanya watengeneze ubora. Ndio hata leo hii ukiangalia wanaweza kumanage kuanza mechi bila kuwa na nyota wao wale wakubwa wote, na bado ukaona ile setup yao ikawa iko vile vile, yani rhythm yao ibadiliki. Kitakachobadilika tu ni maamuzi ya mtu mmoja mmoja na uwezo binafsi, lakini kama timu itabakia kwenye level ile ile. Kwa nafikiri wana timu bora, maandalizi mazuri, walimu wazuri na uongozi mzuri pia, huko wakichagizwa na mahusiano walionayo na mashabiki wao kwenye siku za karibuni.
Nikushukuru sana Dominick Salamba.
Asante sana.
Hivyo ndivyo ambavyo leo tumemaliza komenti yako ya msingi sana ukituachia hapo chini, lakini pia kupitia Instagram yetu hapo chini ili tuweze kufahamu maoni yako pia mtazamaji wetu ni yapi. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.